Juzi Haswa TV tuliambatana na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA na kufika katika kisiwa cha Juani kata ya Jibondo kwa lengo la kwenda kumtambulisha rasmi mkandarasi ambaye anatarajiwa kujenga barabara za ndani katika kisiwa hicho. Mara baada ya kutambulishwa kwa mkandarasi huyo, alitakiwa kuhakikisha anatoa mafunzo ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi pamoja na vipimo kwa wananchi na wafanyakazi wake. Na leo Haswa TV tumefika tena katika kisiwa cha Juani kuhakikisha linakamilika hilo. Mkandarasi wa barabara hiyo pamoja na viongozi wa kijiji cha Juani wamepata nafasi ya kuishukuru serikali kwa kuhakikisha wanawaletea barabara hiyo, lakini pia wamewataka wananchi kuhakikisha elimu waliopatiwa waifanyie kazi.
Mimi kwa majina naitwa Giovanni Steven Sumaye, ni mkandarasi wa barabara katika wilaya ya Mafia kwenye kata ya Juani. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya na nguvu. Pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio amekuwa mwezeshaji wa utekelezaji wa miradi hii hata sisi kupata mradi huu. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Pili, nawashukuru watu wa Mafia, wakazi wa kata ya Juani kwa jinsi walivyotupokea katika mradi huu, kwa ushirikiano wao, kwa kujitokeza hata kwenye mikutano hii ya hamasa na utoaji wa elimu kuhusu HIV na afya kwa ujumla. Binafsi nawashukuru sana na nimefurahi jinsi watoaji huduma ya elimu ya afya ikiwemo HIV, maambukizi yake na jinsi ya kuzuia kuenea kwake. Nawashukuru sana kwa kuwa wamekuwa ni positive katika kuhakikisha mradi huu hauleti madhara makubwa ya kiafya kwa kuanzia wakandarasi na jamii yenyewe ambayo mradi umepelekwa kwenye kata yao.
Kwa majina anaitwa Hamisi Selemani, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Juani. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza kutekeleza miradi hapa nchini. Tunashukuru sana kwa kuanza kutekeleza mradi wetu wa barabara za hapa Juani kupitia kampuni yetu ya TARURA, lakini pia niwashukuru TARURA kwa kuweza kutuletea wataalamu kutoka sehemu mbalimbali ili kuweza kutuelimisha kuhusiana na masuala mazima ya kijamii kulingana na afya zetu ambazo tunatakiwa tuzilinde ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika miradi huu. Mradi wetu wa barabara umeanza kutekelezwa hapa kijijini na kupitia kampuni ya Hanang Environment Group ambao ndio wamechukua kandarasi ya utekelezaji wa barabara hizi. Lakini pia tunashukuru taratibu zingine ambazo zitakiwa kufuata kwa sehemu ambazo miradi inafika, na kwa mradi huu ambao umetufikia hapa umeweza kuambatana na taratibu hii la zoezi la utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya HIV. Kwa hiyo hatuna la zaidi, tunashukuru TARURA kwa kuweza kuliona hili kwa kujali afya zetu pia, lakini tunashukuru katika kutunga mkono kutekeleza miradi ambayo imepangwa kutekeleza kwa ajili ya maendeleo hapa nchini.
Waelimishaji lika mbalimbali walikuwepo katika kisiwa cha Juani na kuzungumza na wananchi katika kisiwa hicho kwa lengo la kuwapa elimu ya kuhakikisha wanajikinga na maambukizi ya ukimwi na kuwaomba wajitokeze kwa wingi kupata vipimo.
Naitwa Tatu Saidi, ni mwelimishaji rika au jina lingine COV kutoka wilaya ya Mafia Kilindoni. Lengo kuu kwenye tamasha hili kutoa elimu ya upimaji HIV au VVU, kwa sababu sasa hivi tuna asilimia kubwa ya maambukizi na tunapambana ili mpaka 2030 haya maambukizi yawe aliyokuwa nao abaki kuwa nao na yasiendelee tena kiufupi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza, namshukuru ambaye aliyotuleta huku, katupokea vizuri na pia watu wametuitika na wamekuwa wasikivu na wametoa ushirikiano vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana jamani, kikubwa mno vipimo tukavifanyie kazi, na kama kuna changamoto yoyote tunatakiwa tuambizane, ili kwa sababu maambukizi bado yapo mengi, mtu asiogope atachokiona kama ana maambukizi na kitu gani. Sasa hivi ukimwi ni kitu cha kawaida, tumeze dawa kwa wakati, twende hospitali tukapate huduma.
Na mtu usisubiri mpaka mimi sijui naalisha naoza sijui na kitu gani, huo ukimwi sasa hivi umeshapitwa na wakati. Kwa hiyo mimi nawaomba tu ndugu zangu, kama kuna chochote tumekoseana tusameane.
Jina naitwa Juliana Emmanuel, ni mwelimishaji rika katika ngazi ya jamii, nipo hospitali ya wilaya Mafia. Mimi jambo kubwa ninalopenda kuongea na nyinyi ni kuhusu kutoa hamasa kwa vijana kujitokeza kwa ajili ya kupima HIV, kujitokeza kwa ajili ya kutumia, kuna dawa zinaitwa PrEP, kutumia dawa kinga ili wajikinge na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Natoa hamasa hata kwa wamama, wa baba wajitokeze, maana ugonjwa wa ukimwi upo sasa hapa katika kisiwa chetu cha Mafia kutokana na muingiliano wa watu. Kwa hiyo watu wengi hawajijui hali yao ya kiafya. Kwa hiyo ni heri kila mtu akachukua jukumu la kujipima afya yake, na ndio maana kuna vipimo hivi vinaitwa self test, vipimo vya kujipime. Mtu anajipima mwenyewe, anajua afya yake mwenyewe, anakuja hospitali kupata huduma, na huduma zote zinatolewa bure katika hospitali ya wilaya ya Mafia.
Baadhi ya wananchi waliopatiwa mafunzo hayo wameishukuru TARURA kwa kuwapelekea barabara na mafunzo na kuiomba mafunzo hayo yawe endelevu, na wale waliopatiwa wameahidi watakuwa mabalozi wema kwa wananchi wenzao ambao hawakufika katika mafunzo hayo.
Mimi napenda nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa watu wa TARURA ambao walikuja hapa kuhusu habari ya barabara, kutengeneza barabara zetu, na wakatuahidi kwamba watatuletea watu wataalamu wa kutupa taarifa jinsi ya kujikinga na mambo ya maambukizi ya ukimwi. Kwa kweli mimi nashukuru leo imetuletea na wametupa somo limetuelewa hapa. Kwa hiyo tuko makini na vipimo umetuachia kupima siri yako. Mimi niendelee kuwashukuru kwamba tutashirikiana nao bega kwa bega, pamoja akiwepo na mtendaji wetu wa kijiji. Kwa hiyo wataalamu niwashukuru, wametufanyia kile ambacho kilichokuwa kinatakiwa, kwa sababu maambukizi sasa hivi ni mengi na ukimwi upo. Kwa hiyo na kujipima ni siri yako. Sisi tunaendelea kushukuru kwamba tutakapopata majibu haya namba zao wataacha hapa. Kwa hiyo tutatoa ushirikiano kwa sababu tuna mchakato kama ulivyokuwepo wa kutengeneza barabara, watakuja watu wengi na nini na nini. Tunaweza tukajiona tuko salama, lakini kesho tukawa hatupo salama. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa TARURA kwa kutufikishia ujumbe. Tunawaomba tena watu wa TARURA huu ujumbe wasitufikishie kama hivyo walivyotufikishia. Inawezekana watu tukawa kidogo, watu waende kutufikishia siku hadi siku, kwa sababu tutazidi kupata uelewa zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Salama Selemani Dagaa. Mimi nashukuru watu wa TARURA kwa elimu watuletea, kwani jamii nyingi hatuna utamaduni wa kujitambua afya zetu, na hii inakuwa ni changamoto kujua kwamba sasa tuko wapi na tumeanzia wapi na tunaenda wapi, kwa sababu tunasikia baadhi ya wengine, lakini tatizo kubwa ni kutaka kujienda kujipima. Kwa hiyo hii ujio uliokuja leo kwa kweli ni fursa kwetu, lakini pia ni elimu kubwa kujua kwamba inatakiwa nini tufanye kufanya. Natoa shukrani, tumepokea, tuliofika tutakuwa mabalozi wazuri kwa wale wasiofika. Nashukuru sana. Asante.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.